Hukumu ya kifungo cha miaka 2 jela alichohukumiwa mwigizaji Elizabeth Michael maarufu kama Lulu kwa kukutwa na hatia ya kumuua bila kukusudia mwigizaji mwenzake marehemu Steven Kanumba aliyefariki April 7 mwaka 2012 kimezidi kuchukua headlines, ikiwa ni siku moja tu imepita toka hukumu hiyo itoke. Mahakama Kuu Jumatatu ya Novemba 13 mwaka huu 2017 ilimhukumu kifungo cha miaka 2 jela mwigizaji Elizabeth Michael, lakini saa chache tu baada ya hukumu hiyo kutoka, kila mtu alikuwa na maoni na mawazo. Wengine walipatwa na majonzi kuhusiana na hukumu hiyo. Ujumbe wa mfalme wa mashairi Selemani Msinde, ambaye wengi tunamfahamu kama Afande Sele, wa kumkosoa marehemu Steven Kanumba, baadhi ya watu wameupokea tofauti, akiwemo msanii Mrisho Mpoto. Kutokana na ujumbe wa Afande Sele, leo Mrisho Mpoto ameamua kuujibu ujumbe huo wa wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hivi ndo alivyoandika kupitia ukurasa huo: Kaka yangu Afande Sele, mfalme wa maandishi, afakamtag pale Afande Sele King, wewe ni kaka yangu na ni mwandishi ambaye sijawahi kuacha kuheshimu maandishi yako. Leo nina mambo kadhaa kidogo kwako kaka yangu. Nimesoma maandishi kwenye ukurasa wako zaidi ya mara 30 huku nikiyarudia rudia mara kadhaa. Ningependa kujua vitu vichache kabla ya hoja yangu ya msingi kuiweka mezani. Ile barua ulimwandikia marehemu Kanumba ulitaka imfikie? Au ulitaka wanaokwenda nyuma yake wamfikishie? Ulitaka waliopo wajifunze kupitia waraka wako? Mbona nimepata kusikia marehemu huwa halaumiwi kwa kuwa hana uwezo wa kujitetea. Umesema ulikuwepo Sinza wakati wa msiba na hukutaka kusogea wala kuzika kwa kuwa unasema wewe sio mnafiki kama Watanzania waliokwenda kuzika. Ikiwa watu wote wangekataa ile maiti ingekuwaje? Nini hasa lengo la movies za kibongo kuziita maigizo yanayowekwa kwenye kanda? Una ugomvi na Bongo Movies au uliandika ukiwa kwenye jazba kidogo? Mimi ndugu Mrisho Mpoto. Na huo ndio ujumbe mfupi alioandika Mrisho Mpoto kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ili kuendelea kupata stories na updates kali kama hizi, endelea kukaa karibu na Ayo TV na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo, na tembelea kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na tembelea Twitter page yetu ambayo ni Ayo TV, na usisahau kutembelea website yetu ya millardayo.com. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.